Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mchungaji Masangwa na kuhamasisha watu kuandika vitabu kwa kadri ambavyo Mungu atatutia ndani mwetu kuweza kuandika na kuwashirikisha watu vipaji vyetu. Kati ya mambo ambayo tunapoteza ni kupoteza mambo muhimu ambayo tunayajua lakini hatukuyaandika mahali popote. Kwa hiyo tunapoondoka katika mwili huu, basi mambo yale nayo yanaondoka pamoja na sisi. Kwa hiyo niwahamasishe watu wote ambao Mungu atawapa neema ya kuandika kitabu waweze kuandika vitabu vya kiroho, lakini na vya mambo mbalimbali ya kijamii na mambo mbalimbali ya kitaifa, na yale yote ambao wanaona ni vyema watu wakayajua na ni vyema yakabaki kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Watu wengi wameaminishwa kwamba wanaweza wakatumia vitu, wakatumia maji, wakatumia sabuni, wakatumia mafuta, wakatumia fruto, wakatumia chumvi kwa ajili ya kukomboa nafsi zao, kukomboa uchumi, kukomboa familia. Watu wameaminishwa kwa kiwango hicho. Mungu akatusemesha, akatuambia tuandike kitabu cha nguvu ya damu ya Yesu, maana ndiyo theolojia kamili. Yesu Kristo kuja hapa duniani alikuja kuimwaga damu yake ya thamani. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani ndio iliyotukomboa sisi wote. Kwa hiyo chumvi haiwezi kuwa sehemu ya kuweza kutukomboa. Fruto haiwezi kuwa sehemu ya kuweza kutukomboa. Lakini tukitumia damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa kiroho, na niliwahi kufundishwa theolojia kwamba huwezi kuibadilisha, kuifananisha damu ya Yesu na kitu. Huwezi kufananisha damu ya Yesu na vitu. Damu ya Yesu inabaki kuwa damu ya Yesu.
Kuwepo kwetu, uwepo wetu katika maisha haya ni ili tufanye kazi. Ni ili tufanye kazi. Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba ndio alipumzika. Kuna watu ambao hatufuati mfano wa Mungu na sura ya Mungu, tunapumzika siku sita na kufanya kazi siku moja. Lakini Mungu alifanya kazi siku sita akapumzika siku moja. Kazi sio adhabu kama inavyofikiriwa kwa wengine. Kazi sio laana wala sio balaa.
Nguvu ya damu ya Yesu ni nguvu ambayo inashinda nguvu zote. Kwa hiyo, kwa upande mwingine ni kwamba tusiamini mafundisho ambayo ni mafundisho potofu, mafundisho yanayotegemea vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu. Damu ya Yesu ni damu ambayo inashinda damu zote. Hiki kitabu tunaenda kukisoma, kitasaidia pia vizazi vyetu na kitasaidia kuondoa upotofu ambao upo hapa duniani ambao unatengenezwa na adui shetani.